Tumetembelea katika bustani ya wanyamapori Tabora, bustani ambayo ina vivutio vingi vya kutosha, ina mandhari nzuri, lakini pia ina wanyama wengi wa kutosha. Lakini pia bustani ya wanyamapori Tabora imebarikiwa kuwa na wanyama aina ya tembo. Kwa hiyo tutapata historia fupi ya tembo, namna ambavyo wanahifadhiwa ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora, bustani ambayo iko katikati ya mkoa wa Tabora. Karibuni sana, mje mtembelee bustani hii, mje mjionee tembo. Tembo ambao wapo hapa ni tembo wadogo, kwa maana kwamba wanakuzwa wakiwa hapa hapa ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora. Hivyo basi tutaona historia yao na tutajifunza mengi kuhusiana na tembo. Tembo mara nyingi wanakuwaga na tabia ambazo ziko tofauti tofauti, wana maajabu yao. Tembo ni mnyama ambaye akiwa anatembea kwanza ni vigumu kumsikia. Miguu yake mara nyingi ipo kama sponji, kule chini anatembea na kanyaga, ni kama binadamu, kwa maana kwamba anaweza akafika kwenye eneo ambao wewe upo na usimsikie. Kwa hiyo miguu yake inakuwa kama sponge. Lakini pia tembo ni mnyama ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kunusa. Ananusa, mtu akiwa mbali anaweza kumnusa kwa haraka. Tembo anabeba mimba kwa muda wa miezi 24, kwa maana kwamba miaka 2. Lakini tembo mdogo akiwa amezaliwa mara nyingi anakuwa na kilo 70 mpaka 80, ila tembo mkubwa anakuwa na ukubwa wa tani 7 mpaka 8. Kwa hiyo tembo ni mnyama ambaye ni mkubwa katika wanyama ambao wako nchi kavu, na tembo yupo katika Big Five. Ni mnyama ambaye katika Big Five ambao tunao ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora, basi tembo naye ni mmojawapo, kwa maana kwamba zile Big Five ambazo tunazo sisi, Big Three zote zipo hapa ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora. Hivyo basi ukifika bustani ya wanyamapori Tabora utafanikiwa kuona Big Three kati ya zile Big Five ambazo zipo ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora. Wanawavutia sana wageni wetu kuja kutembelea katika bustani hii ya wanyamapori Tabora. Hiyo ni historia fupi ya mnyama tembo. Kwa hiyo basi karibuni katika bustani ya wanyamapori Tabora.
TAWA kanda ya magharibi inasimamia mapori ya akiba sita ambayo ni pori la akiba Rukwa, pori la akiba Inyonga, pori la akiba Ugalla, pori la akiba Luganzo-Tongwe, pori la akiba Igombe na pori la akiba Moyowosi. Katika mapori yetu ya akiba yaliyopo katika kanda ya magharibi tuna wanyama walao mimea na wanyama walao nyama. Lakini kwa umuhimu wa kipekee kwa kipindi hiki tungependa zaidi kumwelezea huyu mnyama tembo. Mnyama tembo ana faida nyingi ikiwemo faida za kiikolojia, faida za kijamii, faida za kiuchumi. Nikija kwenye faida za kiikolojia, tembo kwa kitaalamu tunamuita ni key animal species, ambaye uwepo wake katika eneo au mazingira fulani husaidia pia wanyama wengine kuendelea kuishi kwa kupata mahitaji yao mbalimbali. Tembo ana uwezo wa kutengeneza mazingira kwa wanyama wengine walao mimea. Anaweza akatengeneza mazingira yakawa wazi, wale wanyama walao nyasi ambao kwa kitaalamu tunawaita herbivores wakapata maeneo ya wazi ambayo nyasi zimeota na wakaweza kula. Hiyo ni sehemu mojawapo ya faida ya tembo kiikolojia katika masuala ya kiikolojia. Lakini tukija katika masuala ya kijamii, tembo baadhi ya wananchi wanatumia hata kinyesi chake kwa madawa mbalimbali kutokana na imani ambazo wananchi walizonazo. Na ukiangalia tembo katika ulaji wake wa chakula, yuko katika kundi anaitwa ni bulk feeder, maana yake anakula chakula cha aina mbalimbali kuanzia matunda, magome ya miti, majani na nyasi. Sasa ule mchanganyiko, inawezekana ule mchanganyiko ukasababisha ukatengeneza kinyesi ambacho watu wanapata imani ya kutumia kama dawa. Ukija kwenye swala la kiuchumi, tembo ni mmoja wa wanyama ambao yupo katika kundi la wanyama wanaowindwa kwa vibali. Kwa hiyo wageni mbalimbali ambao ni wawindaji hupewa vibali kuweza kuwinda. Kwa mapori yaliyopo katika kanda yetu ya magharibi, pia vibali hivyo hutolewa ambavyo mnyama huyu tembo huwindwa. Kupitia uwindaji huo anasaidia kuchangia katika pato la taifa kupitia malipo ambayo hao wageni wamelipia. Sasa kutokana na umuhimu huo, Sisi kama kanda tunatoa umuhimu wa kipekee kabisa katika kumlinda mnyama huyu tembo. Tunatumia doria mbalimbali za kuweza kusaidia kumlinda huyu tembo dhidi ya maharamia au hao majangili ambao kufanya uwindaji haramu. Na tukumbuke, unapofanyika uwindaji haramu, maana yake ni kwamba huyu tembo katika zile taratibu za uwindaji zinazotakiwa anakuwa anawindwa aidha kabla hajafikia wakati wake, lakini pia tukumbuke zile faida ambazo nilizitaja za kiikolojia, kiuchumi na kijamii tunakuwa tunazikosa kwa sababu anakuwa hakuwindwa kwa kutumia utaratibu halisia ambao umewekwa na serikali. Hivyo basi, ukitoa swala la ulinzi hilo ambayo nimesema tunatumia doria, ambapo tunatumia vikosi vyetu mbalimbali vya maaskari, tunatumia magari, tunatumia doria za miguu, tunatumia doria za boti, tunatumia doria za anga na vifaa mbalimbali kama vile ndege zisizo na rubani kuhakikisha huyu mnyama tembo analindwa ipasavyo.